Russia imeanza mauzo ya mafuta kwenda Iran kwa njia ya reli mwaka huu kwa mara ya kwanza, baada ya wanunuzi wa magharibi kususia biashara na Moscow kulingana na vyanzo vitatu vya sekta na data ya mauzo ya nje. Russia na Iran zote zikiwa chini ya vikwazo vya magharibi zinajenga uhusiano wa karibu zaidi ili kuunga mkono uchumi wao na kudhoofisha vikwazo vya magharibi ambavyo Moscow na Tehran vilidai kuwa havina msingi wowote. Vikwazo vya nchi za magharibi kwa bidhaa za mafuta za Russia kutokana na kile Moscow inachokiita operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine vimebadilisha soko la mafuta duniani kwa meli za mafuta kuchukua njia ndefu na wasambazaji kuchagua maeneo mengine ya kuuza bidhaa hiyo. Iran imekuwa chini ya vikwazo vya magharibi kwa miaka na ufikiaji mdogo wa masoko ya kimataifa. Wizara za mafuta za Russia na Iran hazikuthibitisha madai hayo. Msimu wa vuli uliopita, naibu waziri mkuu wa Russia Alexander Novak alitangaza kuanza kwa kubadilishana bidhaa za mafuta na Iran, vyanzo viliambia Reuters. Mwezi Februari na Machi, Russia ilitoa hadi tani 30,000 za petrol na diesel kwa Iran. Vyanzo viwili vinavyofahamu data ya mauzo ya nje viliambia Reuters. Chanzo cha tatu kilithibitisha biashara hiyo lakini hakikuweza kuthibitisha kiasi hicho. Iran ni mzalishaji wa mafuta na ina viwanda vyake vya kusafishia mafuta. Lakini hivi karibuni matumizi yake yalizidi uzalishaji wa mafuta ya ndani hasa katika mikoa yake kaskazini. Mfanyabiashara katika soko la bidhaa za mafuta la Asia ya Kati alisema. Russia ilikuwa imetoa kiasi kidogo cha mafuta kwa Iran kupitia meli ya mafuta kupitia bahari ya Caspian, kama ilivyokuwa mwaka 2018. Wafanyabiashara wawili wanaofahamu swala hilo walisema. Makampuni ya mafuta ya Russia kwa sasa yana nia ya kusafirisha diesel na petrol kwa Iran kwa njia ya reli, kwani mauzo ya nje kupitia baharini yanakabiliwa na viwango vya juu vya vikwazo kutoka nchi za G7. Hata hivyo, mauzo kwa njia ya reli yanakabiliwa na vikwazo katika njia hiyo, vyanzo vilisema pia. Tunatarajia usambazaji wa mafuta kwa Iran kuongezeka mwaka huu, lakini tayari tunaona masuala kadhaa ya usafirishaji kutokana na msongamano mkubwa kwenye reli. Hilo linaweza kuzuia mauzo ya nje yasizidi kuongezeka, moja ya vyanzo vinavyofahamu usambazaji kwa Iran kilisema.